Mimi nikashangaa wanahangaika na wachezaji wetu sisi. Oh, Aziz Ki, ile ndiyo funguo iliweza kufungua ngao ya hisani. Kama uliona pasi ya kwanza assist imepigwa na nani?
Aishi Manula.
Aishi Manula tena. Afu wewe unataka kupigwa. Kwa sababu vitu unavyozungumza vilishazungumzwa. Vitu vile vilishazungumzwa. Sasa sisi kwa kuwa hatuna mambo mengi na wanasema watu wao sijui mtu kama Onyango unajua washamsusa. Washaona kabisa mtu ana miaka 40. Hata Mo wakati anampokea alimuuliza wewe ndio meneja wa Onyango, kumbe ndio Onyango mwenyewe. Sasa ilileta shida sana pale na taharuki pale airport. Kwa hiyo sisi watu kama
Lakini aliupiga mwingi na akawazuia mpaka kina Tuisila Kisinda yule mwamba.
Tuisila Kisinda anazuilika. Kile kiberenge baba. Unazuiaje wakati iliyekuwa paka penati? Alizuia au alizuiliwa yeye? Unajua kumshika mtu shati sio kwamba asile. Mikono yake si bado iko pembeni. Ndio maana nikakwambia mtu hataki mwanariadha hawezi kuikimbia njaa, atakula tu. Muda wote sisi tutawala wale.
Endapo viongozi wa klabu ya soka wa Yanga wakitaka kumsajili Onyango.
Si bora niende nikasajiliwe mimi. Onyango ndo nani?
Onyango ende kwa kaka.
Ndo nani sasa?
Aende Singida kwa kaka.
Nakwambia mimi nimeshakwambia klabu ambayo labda sasa hivi inaweza kuwasaidia kuwafichia watu wao Geita Gold na Singida United. Hao ndo wanaweza wakapokea wazee. Sababu si wapo kule. Sababu ukisikia Geita Gold imekula chumvi sio kama imenunua dukani umri. Ndio kule wazee wote wako kule na Simba Sports Club. Timu yetu sisi haina pressure. Sasa hivi hata nikiamka tu nikasema mnataka zawadi gani, nachukua Gift Mauya anakaa namba 6. Nikiamka tu unataka mtoto namweka Faisali. Sasa nina shida gani jamani? Yanga ile yani hata nikipangwa mimi niwe namba 9. Yani hata niwekwe mimi namba 9, kazi yangu mimi kusogeza tu golini. Naweka.
Kwa Yanga hii.
Si umeona hata siku ile nilikwambia tarehe 13 nitavaa msuli. Watu wakaniambia una kazi yake, na leo nimekuja abilika kahawa, nitaonesha kwa nini tunauzaje kahawa. Nilivyofunua nikaweka kamba, nikafunua nikaweka kamba. Dakika 80 ile ile alopiga Galunyamira ndo alopiga Fiston Kalala Mayele. Hiyo 2001 mtu yoyote hawezi kukumbuka zaidi ya Ricardo Momo, ndo anajua hizo mambo.
Mambo ya ndani kabisa.
Ya ndani kabisa. Na ndio maana na siku zote ndani anakaa mwali ndo Simba Sports Club, na tutawaweka kuwa mwali tarehe 23 mwezi wa 10 wataingia mwali bila kubishana.
Yanga hii unayoiona hii Yanga tunaiangalia mpaka wapi kwenye michuano mikubwa maarufu kama CAF Champions League?
Sisi tegemeo letu kwanza, kwa sababu hatujashiriki kipindi kirefu, ina timu tuliosajili ni kubwa. Sisi tutawajibu kwanza kwa robo fainali, mengine yatafuatia. Na sisi tunajua kwamba sisi kocha wetu sio huyu wa mchongo, yule profesa bwana. Sisi tuna maprofesa. Wao wameenda kumuokota mtu huko akaona aje na mdogo wake ndio yule mzurulaji. Sasa sisi hatuna shida. Kocha ametuahidi robo fainali tumeiona, na wakizubaa watatukuta nusu fainali. Wakizubaa tu watatukuta nusu fainali.
Hapo wakiwakuta nusu finali wapinzani wako wapi?
Kwa sababu ya kwanza sasa so wanaendelea kuchunga huku kwa sababu siku zote mama anabaki nyumbani. Mimi nakwambia Simba amalize raundi mbili. Haya maneno utakuja kunikumbuka na utakuja kunioji hapa hapa. Simba amalize raundi mbili.
Raundi ya kwanza anaenda kuanzia Malawi. Wanaenda kukutana na Big Bullets ya huko Malawi. Unaionaje kwanza performance ya Simba kwa mzunguko huu kwanza hizi raundi mbili pasipo kufungwa, alafu anavyoelekea kwenye michuano hii?
Mimi nakuthibitishia wanakula goli mbili bila. Kule kule. Wakija hapa mechi ndio hiyo na kwa Rais wa Tanzania Samia Suluhu. Kwa watajitahidi nyumbani kutunza heshima tu. Nakwambia. Wewe ndio waona tu huko. Huko hawana uzoefu.
Kwa usajili wote waliosajili na kutoka nje sasa hivi leo hii asubuhi wametoka wameenda kwenye hivyo viwanja vikubwa.
Wewe uliona wale mwaka jana wamehangaika, oh tunataka chama chama. Kumbe chama cha wananchi CAF. Sisi hatukuwa na pressure nacho. Wala wamemleta chama, watu wamemwangalia wakasema sasa kwani tena mipira inaingiliwa na siasa. Watu wakae na chama chao afu sisi tutaona tutafanyeje. Sisi ni taasisi kubwa, ni taasisi ambayo ina mambo mazito. Ile Yanga sio ya kubeza, ile Yanga sio ya mchezo, na ile Yanga haina makando kando. Nilikwambia mapema ni bora kula kande kwenye amani kuliko kula kuku vitani. Watajua kwa nini wamefuata nini Sudani huko kwenda kufanya mazoezi. Inawezekana wenzetu wametoka katika mpira wanajifunza kupambana na vita. Na Tanzania hii amani imetawala. Sasa sijui mafunzo yao watafanyia wapi.
Neno lako labda la mwisho kwa mashabiki.
Sisi wana Yanga tu cha kufanya tuwe tunakwenda sana uwanjani kwa sababu burudani sasa hivi zimehamia kwa Mkapa, na sisi mara nyingi ubingwa wetu tunachukuaga nje. Huku tukija huku tuna relax, tunawaambia wana Dar es Salaam Yanga Africans tulieni, wala hatuna shida na nyinyi. Yanga ikishamaliza mikoani, mimi nakuthibitishia Yanga inamaliza bila kufungwa.
Mchezo unaofuata mnaenda kucheza na Azam. Wale wale waliosajili wakatoka huko mipaka wakavuka wakaenda Mali wakachukua wachezaji Wakacheza mpaka michuano mikubwa ya Kafu, wakazunguka zunguka, wakarudi mpaka Afrika Mashariki na Kati, wakaenda kuokota kigogo pale kutoka AS Vita na TP Mazembe, wamewarudi wako katika kikosi pale cha Azam FC. Lakini inasadikika, nakupa tu za ndani kama za mzee wa Kudere bwana, kuna mwamba mmoja mpaka kufikia tarehe ya kwenu mnaenda kucheza na Azam atakuwa tayari ameshapona, si mwingine hapa ninayemzungumzia ni Abdul Twalib Sopu, mwamba huyo aliwafunga katika michuano ile ya Azam Sports.
Sisi siku hiyo tutakwenda na nguo, si Sopu, tutafua naye wala usipate shida. Sisi siku hiyo tutakwenda na nguo, tutafua naye na atajua kwamba mapovu yeye yanashinda maji, na yeye ataona hapo ndo atapojua meli haina setimila.
Aliwapiga chuma tatu Arusha.
Hakuchupata ubingwa, tulimuingiza tu mtoto Rwanda King Dennis Nkane, kwa sababu shughuli lazima ipate na watoto ili wakae mbele watunze sherehe. Ndio mambo yale yalitokea, mtoto akasawazisha, watu tukaenda kwenye mikwaju ya penati. Na unavyojua kocha wetu sisi kabla ya kufika mazoezini ukikosa penati upango kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo tukafanya jambo tulilopeleka pale. Sisi wananchi hatuna shida, wale Azamu wanabidi wawe na nidhamu kwetu. Sisi ni kaka zao, tutawaonesha wanabidi wawe na nidhamu kwetu.
Wale Azamu
Hata bosi wao Said Bakhresa anajua kabisa Yanga ni timu kubwa, ndio maana ameweza kuongeza kuwekeza katika Dar es Salaam Yanga Africans. Amejua kuna kitu kinakwenda kutokea huko mbele. Mimi sina shaka na rais wetu engineer. Yule ni mwanaume kweli kweli, anakwenda front mwenyewe, analeta wachezaji. Sisi hatubezi. Watu wameenda Coastal Union, wameleta mchezaji Victor Kapani, hawamtaki sasa hivi, wanataka kuvunja mkataba. Sasa ukitaka kujua hali ngumu, wameshindwa kwa Mazonki kwa sababu ya yule kijana kumlipa milioni 100. Milioni 100 sio mchezo kaka. Milioni 100 usifikiri labda utaenda kuiweka hapo ndani haitaonekana, watu watajua kuna harufu ya fedha.
Hapo hapo na nyinyi mlikuwa mnahusishwa kwenye tetesi za kumtaka Manzoki.
Mazoki si hatujamtaka. Hivi mpaka unaona makamu wa rais wa Yanga anapiga naye picha. Hivi unajua Yanga ikipiga picha na mtu inakuwaje? Nini kinatokea? Yanga ikipiga picha na mtu waache wenyewe. Wewe uliona kuna mtu alikuwa anawika kama Saido. Alikuwa anaonekana ndo star wa Dar es Salaam, lakini Yanga imtegemei mchezaji mmoja mmoja. Ndio maana kila siku Mayele anafanya juhudi za kufunga. Na nilikwambia Yanga haitofungwa, labda ifungwe na mahakama hii ligi tena, nakwambia.
Shukrani sana.
Asante. Sisi kumsajili Morrison wao wasipate shida. Sababu Morrison huyo huyo atokea aende kwao hakuwahi kuifunga Yanga, kwa sababu Yanga si ndo baba zake, na kule alikwenda kusoma. Sasa amerudi kufanya kazi Dar es Salaam Yanga Afrika.
Kwa hiyo mnataka kukubali ile kauli ya Simba ndio chuo kikuu cha mpira nchini Tanzania?
Yes, amesema, walisema amesoma na sisi tumekubali, tulimtuma kijana wetu akasome. Sasa amekuja kwenye kazi. Unajua siku zote mafunzo utapata sehemu yoyote, na kule alipata mafunzo na sisi kwetu amekuja kufanya kazi, na kazi ya kwanza umeiona juzi na Coastal Union. Ile ni kazi ambayo imeanza. Na kazi ya kwanza tena uliiona kwenye ngao ya hisani, aliingia akaubadilisha mchezo wakapoteana. Hatukikiona chama cha wananchi kafu, hatukuona Clatous Chota Chama. Sisi hatukuelewa wamekuja kufanya nini. Asilimia ya Simba kubwa waliingia kuzurura siku ya ngao ya hisani. Kwa hiyo mimi niwatoe hofu wana Yanga kwa hili sasa hivi ile Yanga itabaki kuwa Yanga, na Yanga ile ndio maana inawatesa hata Simba Sports Club, na maana hata sasa hivi inawatesa kwa Said Garib. Ndio maana wananiambia kwa nini kila siku unaniambiaga kimana cha maana ya GSM, maana yake ni goli safi la Morrison. Mpaka leo halijawahi kutokea, walipigwa hadharani kwa upe, na safari hii atawachetua tena chetu chetu. Kwa wala sipati nao shida. Siku hiyo ndo watajua ndoa zinavunjika, lazima zifungwe mapiopio.